Mheshimiwa Rais alikuwa anasema futa, hawaelewi kwa nini anasema futa. Ina maana viwanda vyote vina hati na hati zote hutolewa na serikali, na custodian wa hisa za serikali ni Treasury Registrar. Sasa Treasury Registrar, kuna kiwanda kinaitwa Mkata Sawmill, futa. Kiwanda cha korosho Lindi, futa. Kiwanda cha taifa cha chuma National Steel Corporation kinarudi kwako. Manawa Ginnery ambayo Nyanza anamiliki hisa 67 za serikali 33, kamata kishughulikie. Tembo Chipboard kikamate hicho. Na serikali haikichukui kukaa nacho. Sasa Watanzania niwaambie, mchangamke, wanafunzi mchangamke, wazee mchangamke, mkakiangalie. Mangura Mechanical Tools, Treasury Registrar, cha kwako hicho. Mgodi wa Pugu Kaolin, Treasury Registrar, cha kwako. Dabaga Tea Factory, hiki kilichukuliwa, serikali iliwapa wakulima, lakini wakulima wenzetu wameshindwa kuonyesha uwezo, hawana uwezo. Kwa nia njema, nyie wakulima, kama mmeshindwa, tunataka tutafute mtu mwingine mwenye uwezo aje na mpango amulizishe Treasury Registrar aweze kupewa. Kiwanda cha Pole Sakada, Treasury Registrar, kinarudi kwako, futa. Kiwanda cha Kilimanjaro Textile Mill kilichoko Arusha na chenyewe kimerudi. Naomba nirudie tena, kwa orodha hii sio ya mwisho. Kwa orodha hii ni ile taarifa iliyokwishafika kwa waliokuwa kazini. Nimesema wataalamu wangu wako kazini, makatibu wakuu wako kazini, mawaziri wamesambaa. Tunataka zoezi hili tulimalize tarehe 22. Tarehe 22 kama ikifika mtu hajaonekana itakuwa ni bahati mbaya. Tungependa viwanda vyote vifanye kazi kama ambavyo nimefika Morogoro jana, vijana wanagombania kazi, ikabidi mimi nisajili watu, nilikuwa narusha shilingi hivi, inamgusa, nasema ajiri huyu, ajiri huyu. Sasa kama nimeajiri watu zaidi ya wanaotakiwa, lakini vikifunguka vyote hali itakuwa ni nzuri. Yeyote aliyekuwa na kiwanda ambacho alikipata toka serikalini daima awasiliane na TRA na daima awasiliane na Wizara ya Viwanda kama ana tatizo. Ukitaka kubadilisha matumizi ya kiwanda kile usifanye hivyo, na ndio maana tukawaambia kwamba kuna wengine watu na wawatch. Kuna watu wamefanya transfer, alikuwa anazalisha bidhaa hii, amebadilisha kwenda bidhaa hii. Ndio nina ajira, nina bidhaa na ninapata mapato, lakini TRA lazima ajue, tujue kwamba sekta hii kuna production kiasi gani.